Hii leo ni Oktoba 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Sergio na Bako wafiadini. Sergio na Bako walikuwa maofisa wa jeshi la Kirumi katika nchi ya Syria. Sergio alikuwa kamanda wa kikosi cha mafunzo na Bako alikuwa msaidizi wake. Walikuwa marafiki wa Kaisari Maximiliano hadi siku moja alipokwenda katika hekalu la Mungu ambalo liliitwa Jupita kutolea sadaka. Aligundua kuwa Sergio na Bako hawakwenda pamoja naye. Aliwaamuru washiriki pamoja naye kutolea sadaka kwa miungu, lakini walikataa kata kata na kumwambia waziwazi kuwa wao ni Wakristo. Kaisari aliwaondoa mara moja kutoka jeshini, akawavua mavazi ya kiaskari na kuwavika nguo za wanawake na kuwazungusha mitaani. Lakini pamoja na kuaibishwa hivi, hawakukana imani yao. Baadaye walipelekwa Risafe, Mesopotamia, mahali ambapo gavana wa kule aliwapiga mijeredi tena kikatili zaidi, hata Bako akafariki dunia. Mwili wake ulitupwa barabarani ambapo tai waliulinda usiliwe na mbwa. Sergio alishurutishwa kutembea kwa miguu akivaa viatu vyenye misumari mirefu, na hatimaye wakamuua kwa kumkata kichwa. Sergio na Bako walikufa mwaka 303. Mwaka 431 Alexander, askofu wa Hierapolis, alijenga kanisa kuu juu ya kaburi la Sergio, kanisa ambalo katika karne za kati kuta zake zilipakwa madini ya fedha. Kanisa la Risafe ni moja ya makanisa maarufu katika kanisa la Mashariki, na Sergio na Bako ni watakatifu wasimamizi wa jeshi la mfalme wa Mashariki. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 8, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Sergio na Bako wafiadini. Watakatifu Sergio na Bako wafiadini, mtuombee.